Vitu ambavyo natamani viwekewe sheria ngumu na kanuni ambazo zitakuwa ni kanuni ngumu ambazo pia mtu akijua kabisa kwamba nimefanya hili kosa, adhabu yake inakuwa kubwa. Kwanza ni kwenye eneo la imani za kishirikina, eneo la pili ni kwenye eneo la waamuzi.
Na katika kanuni mpya hapo wanasema kamati ya rasmi, yani kamati ya waamuzi ya TFF inaweza kupanga waamuzi kutoka nje ya Tanzania kwenye michezo ya ligi kuu.
Aha.
Tom, kuna mtu amenitumia message hapa anasema, "Samani bro, kwenye kanuni je, mdhamini mmoja anaendelea kudhamini timu zaidi ya moja ligi kuu?
Sawa. Yes.
Atakuwa ni shabiki wa Simba huyo."
Tena hiyo itafute.
Unajua haya ni maboresho, kwa maana yake maboresho mengi ambayo yanakula nyingi au maoni mengi ndo yameingizwa.
Kwa hiyo maana yake kina waamuzi jana walikuja.
So
Sio wale wa nani wa Simba na hatuchezi.
Walikuja wale wa Misri wale tutawashuhudia sana tu kwa msimu ujao.
Wale wa hatuchezi, wa hatuchezi.
ya, unajua msimu uliopita walikuja, lakini kanuni zilikuwa haziwatambui, kwa maana kwamba kanuni
Yeah.
Sasa hivi ni official sasa.
zilikuwa haziruhusu.
Official eh.
Sasa ni shida hali kitu kimoja. Yaani hata ukisema kanuni haziwatambui, nyinyi lini mliwahi kufuata kanuni?
Mara zote kaka, sisi tuko timamu kwa masuala ya kanuni.
Hebu naomba, yaani kuna vitu ambavyo tutakaa tutaongea.
Unajua
Yaani ujue kuna sehemu za msingi ambazo Watanzania walikuwa wanatamani kuzisikia zikibadilishwa. Bro, masuala ya playoff kwa mtu aliyeshuka daraja ni kitu ambacho kinaumiza. Chini watu wanatumia energy kubwa sana.
Ndio.
Sana sana sana.
Kama umeshuka daraja, shuka.
Shuka.